Taasisi ya Tulia Trust imetoa msaada wa vitu mbalimbali katika vituo viwili vya Jeshi la Polisi, kituo cha polisi cha Stendi Kuu na kituo cha polisi wilaya ya Kyela, ikiwa ni mwendelezo wa maono yao ya kusaidia jamii inayowazunguka hasa ipatwapo na changamoto. Meneja wa Tulia Trust Bi Jacqueline Boaz kwa nyakati tofauti amefika katika vituo hivyo na kueleza dhamira yao ya kufika.
Na leo kama taasisi tuko hapa kwa ajili ya kusapoti kituo chetu cha polisi cha Stendi Kuu, vifaa ambavyo vinaonekana, na hivi viliombwa muda kidogo kwa sababu ya shughuli mbalimbali, ndio maana tukaweza kuja kwa wakati. Na vifaa vyenyewe tuna mbao ziko 60, bati bando 2, misumali ya kenchi ni kilo 10 na misumali ya bati kilo 7. Ndivyo vitu ambavyo viliombwa kwetu kama Tulia Trust. Tulipokea barua ya maombi kutoka kituo hiki juu ya maombi ya vifaa vya bomba, na sisi tuchukue barua tukaweza kununua vifaa vyote, tumeweza kuja kuvileta leo na tutavikabidhi hapa. Kama kauli mbiu ya ofisi yetu ni kwamba popote kwenye ofisi yetu au sehemu ambayo ofisi yetu ipo, tukipata maombi yoyote lazima tuyafanyie kazi, kwa sababu wananchi wa eneo hili wanakopa Tulia Trust, wanarudisha riba. Zile riba ni lazima zirudi kwenye jamii. Kwa hiyo kuja kufanya hapa kituo cha polisi ni sehemu ambayo hata sisi wenyewe huwa tunapata huduma nyingi kutoka kituo hiki.
Mara baada ya makabidhiano, makamanda wa vituo vyote viwili wakapata nafasi ya kusema na hiki ndicho walichokizungumza.
SP Salome Kabanje, ndio mkuu wa upelelezi wilaya ya Kyela. Tunashukuru sana kwa ujio wenu, lakini tunawashukuru zaidi Tulia Trust kwa ajili ya moyo wao wa upendo na wa kujali kuweza kuthamini ombi lililopelekwa kwao na kutuletea vifaa hivi ambavyo ni vya thamani sana kwetu kwa uhitaji tulionao.
Mheshimiwa Tulia ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, tumeona jitihada zake anazozifanya hapa Mbeya ni nzuri sana kwa maendeleo. Kwa sababu ni hivyo, sina la kusema zaidi kwa Mheshimiwa Tulia pamoja na taasisi yake zaidi ya kuambia kwamba nashukuru sana sana kwa niaba ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya. Vile vile msije mkasita na taasisi zingine, inawezekana zipo na zenyewe zitaomba msaada. Vile vile mwasapoti. Hata mimi nikiomba msaada pale kituo kikuu pale Central, mimi na imani mtasapoti. Na tumeona mahospitalini mnasapoti sana, shuleni mnasapoti. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba wana Mbeya hawakufanya kosa kumchagua Mheshimiwa Tulia.
Mbunge wa jimbo la Kyela ndugu Ali Jumbe Kinanas alipata nafasi ya kusimama kama mwenyeji wa wilaya ya Kyela na akaizungumzia Tulia Trust katika dhana hii.
Nataka niseme tunaposema ulinzi na usalama ni lazima tusaidie kuona usalama unaendeleaje. Na leo Tulia Trust wameonyesha kwamba wako pamoja na sisi, tunawashukuru sana. Tumepokea vifaa hivi ambayo ni pampu, tumepokea bomba, tumepokea waya wa umeme, tumepokea na vifaa vyote vya kuunganisha maji kwa ajili ya kupandisha maji kwenye matenki kwa ajili ya huduma ya jengo letu la polisi na kazi zingine ambazo zinafanyika hapa. Sehemu ya polisi bila maji huwezi ukafanya kazi. Lakini tunatakiwa tuwajengee mazingira mazuri ndugu zetu. Hawa ndugu zetu ni watu muhimu. Sisi tunapokuwa tumelala, wao wanakuwa macho. Sisi tunapokuwa tumestarehe, wao wanakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi niseme tu jeshi la polisi ni muhimu, na katika hili namshukuru sana Afande IGP Sirro. Amejenga jeshi letu na polisi Kyela. Kwa sasa hivi manunguniko yamepungua sana. Nawashukuru sana viongozi kwa kazi mnayofanya.
Hii ni Site TV na Site Digital Media. Mimi ni Castus Busolo. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.